Karibu tena mtazamaji. Sio jambo la kawaida kuishi na uchungu au kuficha unavyohisi, iwe ni kwa furaha au hasira, kwani iwapo utaamua kuonyesha hisia hizo, basi utahatarisha maisha yako. Hii ni hali ambayo Yvonne Kwamboka anaishi nayo baada ya kusemekana kuwa ana ugonjwa ambao unatokana na ongezeko la homoni mwilini na ambalo mara nyingine huelekea kuwa tatizo la shinikizo la damu.
Ni dawa za kupunguza uchungu ambazo Thaddeus Anyuga amempa mkewe Joyvonne Kwamboka mwenye umri wa miaka 38. Uchungu ambao umekuwa jambo la kawaida kwa familia hii katika eneo la Matasi ya kaunti ya Kajiado.
Saa zingine utasikia pain, unajua kama unasikia pain lazima sauti itatoka. Hata wewe haulali. Hata ukijaribu ku assume subconsciously it's not possible.
Na anapotaka kujua hali ya mkewe kwa kina, matokeo ya shinikizo lake la damu yanaonyesha hali si sawa hapa. Kwa kawaida shinikizo ya damu inafaa kuwa 120 kwa 80 au ikiwa juu sana 139 kwa 89. Na iwapo itakuwa juu basi itakuwa imechangiwa na umri, urefu, jinsia au labda uzito wa mtu. Lakini kwake Kwamboka hayo yote hayakuchangia masaibu haya yaliyoanza mwaka 2012.
Ninaishiwa nguvu, niko na maumivu kila wakati, ambapo kusahau vitu kwa rahisi.
Miaka ilivyozidi kusonga ndivyo hali yake ya afya ilivyoathirika zaidi. Lakini mwaka wa 2014, baada ya afya yake kuibua kitendawili kwa madaktari wengi, sampuli ya damu yake Kwamboka ilitumwa nchini Ujerumani. Matokeo yake yakaonyesha kuwa ana ugonjwa ujulikanao kama hyperaldosteronism, kwani mwili wake ulikuwa ukitoa homoni inayojulikana kama aldosterone kwa kiwango kisichotakikana.
Diagnosis ilikuwa imeonekana na wakaniweka kwa mashini zingine kuona ni chanzo gani kinafanya hii kemikali iko mingi kwa mwili, ambapo walipata sasa kuna uvimbe kwa adrenal gland.
Katika hali yake Kwamboka, ambaye anatoa zaidi ya homoni inayotakikana kutokana na uvimbe kwenye tezi zinazosaidia kudhibiti viwango vya sukari na mafuta mwilini, adrenal glands, imeelekea kwa kupungukiwa kwa madini ya potasia, kando na kuwa na shinikizo ya juu ya damu, jambo ambalo Daktari Jailan Mohamed, mtaalamu wa moyo, anasema kuwa ni hatari mno.
Potassium is really important in muscle contraction, and because the potassium levels are low, you become very weak. Your muscles generally weaken, and it can affect other electrical parts of the body like the heart and the brain, because the nervous system is also electrical.
Lakini hilo ni jambo ambalo Kwamboka anafahamu kwa kina.
Saa ingine inaweza kuwa imenishika kwa miguu, siwezi move, siwezi tembea. Saa ingine inaweza kuwa imenishika hata kwa kifua, ambapo hata kupumua sasa inakuwa ni shida.
Hali ya matibabu pamoja na dawa anazohitaji kila mara zina gharama ya maelfu ya pesa, na kwa sasa hali hii imemwacha hoi. Kwamboka ni mmoja wa asilimia 1 miongoni mwa watu 10,000 wanaopata tatizo la shinikizo la damu, hali yao ikiwa imechangiwa zaidi na kile kinachojulikana kama hyperaldosteronism, ugonjwa ambao unawaathiri zaidi wanawake na wale walio kati ya umri wa miaka 20 na miaka 50. Raquel Muigai, Runinga Citizen.